Mimi naitwa Sinda Sinda, ni Head of Radio Management na Inventory East Africa Radio Services au EARS Tanzania. Kitu ambacho sisi tunafanya ni kuzisaidia radios nchini kupata mapato zaidi kupitia advertisers, kupitia makampuni ambayo yanarusha matangazo yao ya kibiashara kwenye radios. Tunachofanya sisi ni kucreate, tumetengeneza bundle za radios tofauti tofauti nchini. Bando yetu kubwa kuliko zote ni National Radio ambayo ina radio zaidi ya 25. Tuna Zonal Radio na tuna zonal package na tuna regional package as well. Katika bando hizi advertisers, makampuni mbalimbali yanaweza yakapata wigo wa radio stations nyingi kwa wakati mmoja. Wakati huo huo sisi tunazisaidia redio hizi kupata mapato kutoka kwa hawa watangazaji ambao wako kwenye makampuni ambao wanataka kutangaza bidhaa zao, biashara zao, kampeni zao kwenye hizi radio stations. Hizi radios ambazo zinapatikana kwenye hiki kifurushi naweza kukiita, labda tuanze kukiongelea hichi cha national, kifurushi cha national package. Ni kifurushi ambacho kila radio ina reach yake. Kuna radios ambazo zinasikilizwa na watu milioni 1, kuna radios ambazo zinasikilizwa na watu milioni 3, kuna radios ambazo zinasikilizwa na watu 400,000. Kwa hiyo ukipata watu wote hawa katika radio 25, reach yake, umbali wake, watu ambao wanapatikana ni asilimia 54 ya Watanzania wote. Kwa hiyo kwa mtangazaji, kwa yule investor, kwa ile kampuni ambayo inakuwa imenunua kifurushi mfano hichi cha national package, tayari anakuwa guaranteed kuwa ujumbe wangu utawafikia asilimia 54, nusu ya nchi nzima watakuwa wamenisikia. Kwa zile radio stations ambazo zinapatikana katika kifurushi hicho, tayari na wao wameshajiwekea uhakika kuwa kuna mtangazaji nimempata. Kwa hiyo mwezi huu na mimi naingiza kipato fulani kwenye redio yangu. Kwa hiyo tunagawana majukumu, tunagawana kipato, tunagawana, tunainuana kwa staili hiyo. Hiyo ndo kazi yetu kubwa East Africa Radio Services au EARS Tanzania. Tunafanya kazi na redio sio chini ya 35. Katika kifurushi chetu cha national tuna radio 25. Katika kifurushi chetu cha regional tuna radio zaidi ya 16. Katika kifurushi chetu cha zonal tuna radio zaidi ya 23. Katika kifurushi chetu cha Zanzibar radios tuna radios 10. Kwa hiyo katika kila, wewe unatakiwa kama shirika, kama kampuni ambayo unasukuma matangazo yako kupitia mfumo wa redio, unatakiwa ufikirie, mimi watu wangu nataka wasikie nini? Watu wangu ni watu wa aina gani? Watu wangu wengi labda bidhaa zangu zinatumika mkoa gani zaidi? Vigezo ambazo sisi tunatumia kutoka kwenye radio stations, kwanza ni reach. Radio inasikilizwa na watu wangapi? Pili, kigezo ambacho tunakitumia ni kwa ufupi, ukiangalia vigezo vya radio stations labda inaweza isikupe picha ya ni kitu gani sisi tunafanya, kwa sababu sisi ukijumlisha zile radio zote ndio zinapokuwa na nguvu pamoja. Kwa hiyo hatuangalii radio moja moja, kwa sababu pamoja ndo wanakuwa na ile reach, wanakuwa na ile asilimia 54 ya nusu ya Watanzania. Lakini mmoja mmoja radio iko Kigoma utakuta ina wasikilizaji 400,000 au radio ina wasikilizaji milioni 1. Watanzania sasa hivi tunapita milioni 60. Sijui sensa imefanyika juzi, sijui sasa hivi tuko ngapi, lakini tunafika zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo ukiweza kuwafikia zaidi ya wasikilizaji milioni 30 kwa kupitia radios nyingi zaidi kwa kifurushi kimoja, kwa mkataba mmoja, nadhani ni kitu kizuri sana ambacho kinawarahisishia hata makampuni kazi ya kuenda kwenye redio moja kusaini mkataba mmoja, redio nyingine mkataba mwingine. Unakuja sehemu moja, unapewa mkataba mmoja, unapewa redio zako 25. Hata ripoti ambazo unapewa mwisho wa wiki au mwisho wa mwezi ni kwa tangazo lako limefanya hivi kwenye redio hizi fulani, umewafikia Watanzania hawa. Unaona impact ambayo unatengeneza kupitia mfumo wako wa kutangaza kama advertiser. Vifurushi vyetu sisi ni vya mwezi mmoja. Vifurushi vyetu ni vya mwezi mmoja, lakini unaweza ukalipia kifurushi hicho hicho kwa mwaka mzima.
Kama unadhani una campaign ambayo ina run au inaendeshwa kwa miezi 3, basi utalipia kifurushi cha national package kwa miezi 3. Kama una campaign ambayo ina run kwa mwaka mzima, unaweza kulipia mwaka mzima.
Na sasa turudi tena hapo hapo, anayelipia hichi kifurushi ni mtu ni radio owner au ni advertiser?
Ni advertiser.
Kwa hiyo mtu anachotakiwa kukifanya huyu ambaye ndo radio owner ni kusubscribe au ni kufanya nini?
Radio owner, radio, sisi tayari tuna packages ambazo tunafanya nazo kazi ambazo zina radios tofauti tofauti na radios ambazo zipo ni zinajitosheleza, lakini siwezi kusema kuwa ndio mwisho tutafanya kazi na radio zingine. Bado tuko kwenye harakati za kuongeza radio stations nyingi zaidi, labda ukute kifurushi cha national package kiwe na radio 40, lakini ni radio ambazo reach yake ndogo ndogo pamoja zinakuwa na reach kubwa, kwa sababu pia ukiangalia na bei ambazo zinawekwa kwenye zile packages ni ndogo ukicompare na radio kubwa ambazo zinapatikana nchini. Ukienda kwenye radio kubwa kwa mwezi mmoja, kiasi ambacho anakuchaji ni kikubwa kuliko kile ambacho kiasi ambacho sisi tutakuchaji kukupa radio 25 kwa wakati mmoja.
Okay, labda wito wako sasa kwa advertisers, lakini wa hawa owners wa radio kuhusiana na hizi huduma ambazo nyinyi mmekuja nazo kwa ajili yao.
Wito wangu kwa wafanyabiashara, makampuni ambayo yanarusha matangazo yao kwenye radio stations ni kuwa muda umebadilika, teknolojia imekuwa. Sasa hivi sio kipindi cha kwenda ku advertise kwenye radio just because na wewe unataka kusikika redioni. Inabidi uangalie data inasemaje, uangalie reach, uangalie bidhaa yako unataka imfikie nani. Sisi tunatoa ushauri wote huo. Tukiangalia biashara yako tutakwambia regional package sio ya kwako, wewe nenda national au nenda huku lake, kwa sababu tukiangalia biashara yako tutaona changamoto zako. Labda ushauza sana Dar es Salaam, jaribu kuingia regional, kwa sababu unapatikana pia regional, jaribu kuingia regional. Kwa hiyo wajaribu kuangalia njia ambazo watatangaza na radio stations, lakini kwa kiakili zaidi, kwa kutumia data, kwa kutumia information ambayo inapatikana. Kuna kampuni ya data ambayo inaitwa Ipsos ambayo inatoa data nzuri sana za radio. Kila mkoa kuna usikivu wake wa radio, itakwambia mkoa fulani unasikika na watu fulani, radio fulani ndio iko juu, radio fulani iko chini. Sasa sisi data zote hizo tunazo na tunaweza tukakwambia kabisa katika kampuni yako au katika product yako ambayo unataka kuisogeza au kampeni yako, tumia kifurushi hichi.